Kocha Mbuyi Jean Marie, wewe ndio kocha wa timu hii ya Young of Burundi. Mmemaliza kucheza mechi na timu ya Rukinzo Football Club. Hii ni timu ya daraja la kwanza. Imeweza kuwafunga bao 3-2. Kama kocha wa timu ya Young of Burundi, umepokelea vipi matokeo ya leo?
Matokeo ya leo kwangu haikuweza kusumbua. Ukiangalia timu ya Rukinzo ni timu inamaliza ku ligi, iko na wiki 2 inamaliza wiki. Tuseme ilikuwa iko na miguu yao walikuwa iko na mazoezi mingi. Sisi timu ya Yanga tulikuwa karibu miezi 2 3 tukashamaliza ligi, lakini kwa kutokana na machi ya leo ni ile nguvu ya timu yenyewe ilimaliza kugombania nani kikombe cha rais, inaonyesha kweli kama ilikuwa iko tayari kuweza kukinyakua, lakini basi ubovu wa bahati si wa Yanga, tulikuwa tumefunga 2-1 kutokana na mazoezi madogo basi tuliweza kupata machi ya leo.
Madhumuni ya mechi ya leo ni yapi?
Kwanza ilikuwa ni machi ya kirafiki na kujipima nguvu kwa kuona kama mazoezi tulikuwa tulifanya kama tuko tayari kuweza kucheza ligi au kucheza machi zingine.
Young of Burundi, ukisikia Young of Burundi watu wanaona kwamba ni jina la Yanga mmetoa kwenye katika timu ya Tanzania Yanga. Vipi?
Tulitoka katika timu ya nane ya Yanga ya Tanzania. Young of Burundi ni washabiki wa Yanga wenye wiko Bujumbura, ndio wamejiunga kusema wafanye timu yenye itakuwa inacheza kujina la Yanga Afrika ya nchini ya Tanzania. Tulikuwa tunasema kama ni Young of Burundi juni ya Bujumbura.
Tunaona katika timu yako kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi na kuna baadhi ya ambao wanacheza hapa. Vipi, hamna idea ya kuweza kuunda timu ya daraja hata la tatu mkaita pia hilo jina la Yanga?
Tulikuwa tunapangilia kuunga timu ya daraja la tatu. Baadhi ya wachezaji ni wachezaji wa timu ya taifa, ni wachezaji wanacheza ligi hapa. Mara mingi tunajiunga siku ya posho tunakutana, tunafanya mazoezi pamoja kwa kusema tutume timu yetu au jina ya Yanga iweze kuendelea mbele, lakini tuna mipangilio kusema kama tuko tunaomba watukubalie tuweze kunani kuingia daraja la tatu.
Mechi zingine tuzitarajie lini?
Baada ya wiki 2 au wiki 3 tuko na machi nyingine, tuko tunatafuta timu gani tunaweza kucheza nayo.
Tumeona mna mashabiki wa kina mama na wengine, imekuwa vipi, mnawaambia nini?
Wamama kwa kweli ni wadada zetu ndani kwa bibi zetu. Kwa kusema tuunge timu ya Yanga tulitaka na yeo tuwatie ndani waone kwenye tunakuwa tunapotezea wakati, wasio kama tunaenda kwa vitu vingine. Tukisema football, football ya mapenzi ni ya wanawake, tunawatia ndani kwa kusema tujenge kitu chenye kinasaidia watu wote.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, nashukuru watangazaji, nashukuru kuona mlikuja kutuona na kuja kutembelea. Huenda mnaweza kuwa mliona na mweye kuna vitu fulani fulani Yanga inakosa, huenda kesho mnaweza mkatuitisha tena mkatuambia sisi tuliona hivi, mfanye hivi, inakuwa ni jambo ya muhimu.
Asante sana.
Nawashukuru sana.